Bima Pub, urahisi wa maisha.
Watu wanaweza kujiuliza hawa wazee watano mbona wanagonga? Mbona kwenye ligi ya mabingwa mbona tu? Sasa niwaambie hizi goli hizi zilikuwa za tarehe 19 dhidi ya wale MC Alger wale. Zilikuwa za kwao kabisa. Ukitaka kuamini hilo, angalia kona nilizopiga mimi ile siku ya tarehe 19. Nimepiga kona 200. Na wakati leo nimepiga kona ngapi? Nimepiga kona 2 tu, lakini zimezama na zimezama magoli 5. Lakini kwenye mechi ile ya MC Alger, nimepiga kona 200. Lakini sasa niwaambie, tushatoa ligi ya mabingwa sisi tuwazi sana kule. Mimi najua kule mimi nilikuwa bora zaidi zidi ya MC Alger. Yaani ukija ndani ya uwanja, ndani ya pitch mimi nilikuwa bora zaidi. Ila sema tu watoto wa muda tuchezea nini? Michezo michafu yake ukinyemba. Sasa kwa tushatolewa tushaachia na hivyo unaona anabweka robo finali. Sasa waambieni washaingia kwenye kisima cha burudani. Mwaka robo inaendelea. Kwa hiyo sisi tumerudi kwenye kutetea makombe yote mawili. Na tuambie asiyebeba kombe msimu huu, msimu ujao mechi ya kimataifa shiriki, tunakwenda tunasema asiyefanya kazi na asile. Makombe yote yanakwenda kubeba tena. Nishaanza kutetea kombe langu. Mimi ndio bingwa mtetezi. Waandishi habari, si mnajua hilo ndugu zangu? Mimi ndio bingwa mtetezi wa makombe yote mawili. Nishaanza ile hapa ilikuwa hatua 65 na angalia kombe mbele. Tena kombe mbele naomba nipangie hata toto la Mudi lile. Niende nikalikungute mimi. Kwanza uwanja tuuite Jangwani Square. Ikipende tuuite Jangwani. Tuuite Jangwani Square. Hata ule uwanja wa Chamazi ule usingekuwa wale watoto wa Mudi alichezana ndugu yake yule mfunga madishi ule. Hata uwanja toka tuubariki uitwe Jangwani Square.
Kwa nini Jangwani Square?
Jangwani Square kwa sababu kiangalia hata uwanja wa Chamazi kwa wafunga madishi tulikuwa tunaenda mjini. Watu wamekula kula tano nyingi sana kule. Sasa tukaona wale wametufanyia utimanyongo wale madishi na ndugu yake yule nani yule watoto wa Mudi wale. Tukaamua bora tuhame tuje kwenye uwanja huu, lakini kwenye uwanja huu hawezi kutuloga. Kwa sababu nikiangalia hivi kanisa, nikiangalia kule kanisa uwanja Baraka tupo watoto Mudi atatuloga. Kwa uwanja kwa sasa hivi KMC, msiuite KMC Complex, iteni Jangwani Square. Itapendeza hii. Alafu mnaongeza kabisa Jangwani Square wazee watano, yani ongezeni pale.
Kwenye uwanja hawana hiana.
Uwanja wa KMC. Wale KMC hata akifa naomba nizikwe mimi. Yaani uwanja hawana mbambamba hawafuatilii. Na ndio maana ukiangalia baada ya mpira huu kuisha watapaki gari yao hapa. Lakini vidume siku hiyo labda tunacheza kesho gari yao na vipi? Humu kuna yule amekuwa kama ame yule anayebandika mabango kwenye magari, yani yule sasa hivi amekuwa kama chawa, yani yupo hata kwenye usemaji hayumo. Na naomba TFF ile sheria waliotunga juzi juzi ya kwenye walikwenda mpaka waliweka mpaka sheria kabisa, wanakuambia msemaji yoyote mchekeshaji anakula lungu na anafungiwa. Lakini nashangaa yule msemaji wao amekuwa kama mchekeshaji, sasa nitakuwa tumpeleka kwenye futui wanamchekea tu, itakuwa wale lungu na afungiwe, wewe amekuwa kama kichekesho. Kwa hiyo tuambie uwanja huu sasa watoto Mudi kama watakuwa mwambieni ahame. Kwa hiyo kama nilivyokueleza, goli hizi tano wa 5, yani zilikuwa za MC Alger. Basi kuna huko kuna mlevi atalopoka watoto atasema oh, Yanga piga kibonde, muulizeni na mwenyewe tulimdundaga ngapi. Na yule mtoto wa Mudi yule mwambieni mwezi wa 3 sio mbali. Sana sema yuko bora yule. Mwezi wa 3 tarehe 8.
Unakataa kwani hayuko bora?
Nani mtoto wa Mudi? Mama moja kati ya robo.
Yuko robo finali.
Jamani, nanyi waandishi wa habari kuingia robo finali sio shida. Sasa pale mwambieni pale kaingia kwenye kisima cha burudani, cha burudani pale. Sasa kwenye kutoka pale ndo kwenye shuru. Kwani mtoto wa Mudi inaitwa? Sinaitwa mwaka robo, miaka 7 yote hawani jabe nani kama hawajabeba ligi kuu mwaka huu au FA. Msimu ujao ashiriki ligi yoyote, ligi ya kimataifa. Kwa sababu hata kwenye andiko imeandikwa asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo mwambieni kabisa watoto wa Mudi kama yuko bora, mwambieni wakilipa lile deni lile, waambieni tukutane mwezi wa 8. Na sijui kama
Asante, asante.
Wana Yanga wote ukiwepo duniani ndani ya miaka 3, Yanga haitapita miaka 3 bila kuleta kombe la klabu bingwa.
Mbona umetolewa?
No, tuachane ya sasa hivi. Hii gusa achia bado inaendelea.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Upotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo. Na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa, wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.